Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunapoelekea mwezi wa Rozari Takatifu, napenda sote kwa pamoja tuelekeze roho zetu na nafsi zetu katika kutafakari kwa kina Rozari Takatifu na Mama Bikira Maria. Na leo napenda tutafakari kwa ufupi juu ya maana ya Rozari Takatifu na tuongozwe na Injili ya Mtakatifu Luka sura ya kwanza aya 41 hadi 42. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akisema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, katika Injili hii takatifu tuliyoisikia, tumesikia maneno ambayo husikika takriban mara 200 katika mafumbo ya Rozari Takatifu. Na maneno hayo ni umebarikiwa katika wanawake wote, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ndugu zangu katika Kristo, maana halisi ya Rozari Takatifu au chimbuko la hili neno rozari ni neno lenye asili ya Kilatini ambayo ni lugha rasmi ya kanisa lenye maana ya bustani ya maua, kwani rosa maana yake ni waridi. Kwa hiyo kila tunaposali Rozari Takatifu tumemchumia Mama Bikira Maria maua, kumvika taji ya maua iliyojaa harufu ya sala, shukrani, sifa, heshima na maombi yetu, tukimuomba atufikishie harufu ya sala zetu hizo kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, Rozari ni sala ambayo waamini hufundishwa jinsi ya kumheshimu mkombozi wetu kwa kuyawaza matendo makuu ya Bwana wetu Yesu Kristo na mama yake Mama Bikira Maria. Rozari Takatifu ni muhtasari wa Injili, ni historia ya maisha ya Yesu tangu kufungwa mimba mpaka kwenda kwake juu mbinguni. Ndugu zangu, mwaka 1572 Papa aliwaamuru waamini waitukuze kila mwaka sikukuu ya Mama Bikira Maria, mama yetu mshindi, ili kumwomba Mungu huruma yake kwa kanisa na kwa ajili ya waamini wote na kumshukuru kwa ulinzi, hasa kwa kuliokoa kanisa katika vita ile ya Lepanto ambapo Waturuki Waislamu walitaka kuliangamiza kanisa. Tunasimuliwa kwamba katika kipindi hiki maandamano ya vikundi vya sala vilivyokuwa vinasali rozari na kutoa heshima kwa Mama Bikira Maria ililipatia kanisa ushindi mkubwa. Na kumbukumbu hii inawahimiza waumini wote kufanya fikara juu ya mafumbo ya Kristo kwa kufuata mfano wa Bikira Maria ambaye kwa namna ya pekee alihusika na kuzaliwa, kuteswa na kufufuka kwa mwana wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, sala ya Rozari Takatifu ni sala rahisi kusalika na kila mtu, na zaidi ya hayo ni sala maarufu sana. Tumie mwezi huu wa Mama Bikira Maria kujitakatifuza na kuitakatifuza ulimwengu. Tukutane tena katika tafakari ya Mama Bikira Maria katika vipindi vingine vinavyoendelea, na kipindi kinachofuata tafakari juu ya mafumbo manne ya Rozari Takatifu. Lakini pia tutafakari juu ya maana nyingine au dondoo za maana ya Rozari Takatifu, kama vile Rozari ni sala ya kibiblia, lengo la Rozari ni Kristo mwenyewe, Rozari ni shule ya Maria, pamoja na mambo mengi sana yanayomhusu Mama Bikira Maria pamoja na Rozari Takatifu. Asante kwa usikivu wako. Ulikuwa nami Frateli Mathias Japhet Kuingwa wa shirika la Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Itukuzwe damu ya Kristo milele amina. Mama Maria, mama wa wote, mama wa wote, Mama Maria.